Hapa watakuja watukamate, ili kuhakikisha kwamba hakuna anayeongea. Hili swala tuwaeleze kabisa, hatutalikubali wala hatutaliruhusu kama chama. Hatutalikubali wala tutafanya nini? Hatuwezi kuruhusu swala hili likaendelea hivi. Sasa viongozi wamekamatwa, tunaambiwa wamepigwa, hatujawaona wako wapi. Mwenyekiti amekamatwa, hatujui amepelekwa wapi. RPC wa Mbeya, nyie mnajua amehojiwa na vyombo vya habari asubuhi, anasema yeye hajui kama hawa viongozi wamekamatwa, anamtafuta RCO ili aweze kujua kwamba wamekamatwa na wako wapi. RPC wa Mbeya jana kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walikokamatiwa viongozi na wanachama, na lazima ieleweke, viongozi na wanachama jana Mbeya wamekamatiwa ndani ya ofisi ya kanda. Ni kosa kuwa ndani ya ofisi ya kanda? Ni kosa kiwango gani? RPC ndiye aliyeongoza polisi waliowakamata hawa viongozi. Sasa tunajiuliza, tunaambiwa viongozi hao wamepigwa vibaya, viongozi hawa hatujui wako wapi. RPC aliyewakamata anataka kujivua jukumu kwamba yeye hakuwakamata na hajui wako wapi. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni nini? Ni maswali tunajiuliza na tunataka Watanzania wajiulize kwamba huyu RPC ambaye amekamata hawa viongozi, amekamata hawa wanachama wakiwa kwenye ofisi ya kanda jana, anakataaje kwamba yeye hajui wako wapi? Anataka aulizwe RCO, yeye asiulizwe. Kwa nini? Mwenyekiti pale Songwe Airport yeye ndo ameenda kumkamata na yeye ndo anaongoza hili sakata la kukamata watu. Tunataka atueleze viongozi wetu wako wapi. Sasa cha msingi ambacho tunataka tuseme, na nataka tuseme serikali ya Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu hawa wote waliyekamatwa, wanachama wote waliyekamatwa, tunataka waachiwe mara moja, waachiwe mara moja. Hatutaruhusu na hatutakuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliyekamatwa bila sababu walale kwenye sero za polisi leo. Hatutakuwa tayari. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote, kwa sababu viongozi hawa hawajafanya kosa lolote. Wamekwenda Mbeya kama ambavyo CCM walikwenda Zanzibar kuazimisha siku ya vijana duniani. Hakuna kosa lolote ambalo wamelifanya. Viongozi wakuu hawa, mwenyekiti amekamatiwa VIP lounge ya airport ya Songwe, hakuwa kwenye mkutano wala maandamano. Mheshimiwa Lissu na katibu mkuu John Mnyika wamekamatiwa kwenye ofisi ya kanda Mbeya mjini, ndani ya ofisi. Hawakuwa mahali popote ambapo unaweza ukawatuhumu kwamba walikuwa wanafanya jinai. Tunataka waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Hatutakuwa tayari na hatutaruhusu viongozi hawa wabakie kwenye sero za polisi au mahali pasipojulikana, au mahali pasipojulikana mpaka linapofika jioni ya leo. Hatutaruhusu hayo maneno. Sasa viongozi wa kamati kuu, viongozi wa ngazi mbalimbali, kanda, mikoa, wilaya, majimbo, kata, matawi mpaka misingi na wanachama watulie, Wasubiri maelekezo yetu, watulie, wasubiri maelekezo yetu. Kuna falsafa mpya imeanzishwa ya zima zote washa ya kijani. Hawatazima zote wawashe ya kijani. Hiyo kitu hatutakubali, na waelewe kabisa. Wanadhani wanaweza kurudisha Umagufuli kwa mlango wa nyuma. Hatuko tayari Chadema kukubali zama za Magufuli zirudi hapa. Hatuko tayari na hatutaruhusu maneno kama hayo. Tunataka viongozi wetu waachiwe. Na msajili ambaye ana kimbelembele cha kuandika barua kwenye vyama atuambie ni barua gani amekiandikia Chama cha Mapinduzi kuhusu mwenyekiti wao taifa Samia Suluhu Hassan alivyotoa kauli za kibaguzi akiwa Kilombero kwamba watu wa Kilombero wamechelewa maendeleo kwa kuchagua upinzani, wachague CCM ndio maendeleo yatapatikana. Yeye hatumii pesa za nyumbani kwake kupeleka maji au barabara, anatumia pesa za walipa kodi wa Tanzania ambao na Chadema tunalipa kodi. Anabaguaje vyama vya siasa akiwa amekalia kiti cha rais? Anasema kuna mahali apeleki maendeleo kwa sababu amechagua upinzani. Tunakubalia kauli kama hiyo wa Tanzania? Msajili yuko wapi? Hajaandika chochote. Ni barua gani atuambie msajili amewapelekea Chama cha Mapinduzi baada ya Nape kufichua ukweli wa kwamba uchaguzi na matokeo sio yaliyoko kwenye sanduku la kura, inategemea anayehesabu na anayetangaza matokeo. Ni barua ngapi amewaandikia Chama cha Mapinduzi msajili, ambao anataka kusema yeye ni msimamizi wa vyama, ambaye anataka kutuambia kwamba yeye ni mtabiri, alitabiri kwamba kongamano la Chadema la mara hii ambayo yamekuwa yakifanyika miaka yote kwamba litakuwa na uvunjifu wa amani. Nani kamwambia hilo? Huo utabiri ameutoa wapi? Atuambie kama yeye ni msimamizi wa vyama na ni mtu wa haki anayefuata sheria, atuambie ni barua ngapi amewaandikia Chama cha Mapinduzi kuhusu kauli ya Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM taifa. Ni barua ngapi ameandikia CCM kutokana na kauli ya Nape? Ni barua ngapi ameandikia? Na kwa nini sisi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana awatume polisi wazuie maadhimisho yetu na wakamate watu?